Mahubiri hatuna muda wa kusoma Biblia sana, lakini kwenye maandiko saa ni nzima, karibu saa nzima dakika 45, una muda mwingi wa kusoma maandiko. Kule hamna mahubiri, lakini hapa saizi mimi ninahubiri, lazima nisome maandiko machache, lakini kwenye kujifunza Biblia ni vizuri tujitahidi tuje wote. Kuna namna fulani watu wanakinai neno la Mungu. Naomba usiingie kwenye jaribu la kukinai neno la Mungu. Unapofika tu pa kukinai neno, ndio maafa yako yanapotokea. Kwa sababu ushindi tunaupata kwa sababu tunalijua neno la Bwana. Nje na hapo itakuwa ni mbwembwe tu. Na sisi tunatamani neno la Mungu ndio lituongoze. Na tunamalizia leo, wiki ijayo tutakuwa tunamalizia uinjilisti, lakini leo namalizia kuhamasisha kitabu cha Matendo ya Mitume kwa somo linalohusiana na uinjilisti. Sisi kanisa letu limejengwa juu ya msingi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndio maana tunanena kwa lugha, kwa sababu watu wa Matendo ya Mitume wamenena kwa lugha. Nipate amina. Amkubali. Tunanena kwa lugha kwa sababu watu wa Matendo ya Mitume wamefanyaje? Wamenena kwa lugha. Kusoma sura ya kwanza walingoja, sura ya pili wakapokea, sura ya tatu Petro akathibitisha, sura ya 10 ikarudia, sura ya 19 ikarudia, watu wakanena mara tatu. Alafu ikaunganishwa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14, Paulo anapotamka kwamba ninanena kwa lugha kuliko wote. Kwa hiyo hatuchunguzii tu Matendo ya Mitume, lazima iwe connected, iwe na muungano na nyaraka hizi za mafundisho ya Agano Jipya. Sasa tunapeleka umisheni kwa sababu umisheni huko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipoanzia Yerusalemu wakaenda Samaria, wakapotoka Samaria wakaenda Judea, walipotoka Judea wakaenda Samaria, wakaenda Samaria, baadaye wakaenda mpaka Rumi ambako huko ndio injili ilikofikia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kwa bahati nzuri kitabu cha Matendo ya Mitume hakifungi, haiweki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu au neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Unajua inaishiaje? Inaishia tu kwa habari kwamba sura ya 28 haina mambo mengi, inaishia tu kwamba kwa ujasiri mwingi asikatazwe na mtu. Yaani ndio ikaishia hivyo, asikatazwe na mtu. Ina maana wahubiri wengine walioendelea wangepaswa tuendeleze kitabu cha Matendo ya Mitume. Labda sasa hivi tangu 2000 hiyo iliyopita, miaka 2000 na nafikiri sasa hivi tutakuwa kwenye sura ya ngapi? Labda kwenye sura ya 500,000, labda 600,000. Kama kila mtu aliyehubiri wangeandika habari zake. Na mimi labda ningeanza na mimi kuandika safari zangu za umisheni kutoka Arusha, Mbeya, nikaenda Dodoma, nikafanya kazi, nikarudi Arusha, nikapiga kazi, baadaye nikaja Dar es Salaam. Yaani nitakiwa na sisi wote tuliohudumu tuandike safari zetu. Lakini kwa sababu hii imeshafikia hapo, nyingine inaandikwa kwenye historia na kwenye maelekezo mengine. Kwa leo nataka tuendeleze kitabu cha Matendo ya Mitume kwa msisitizo wa wajibu, andika, wa kila Mkristo kwa swala la Injili. Yaani tupate kila Mkristo sasa anawajibikaje katika swala la kuhubiri Injili. Na Mkristo anayesema ni wewe uliyempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo sura ya kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, Biblia inaeleza, tunaifahamu andiko letu ile la tunaita panorama ile la kuonyesha sura nini iko kwenye kitabu hiki kizima. Sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Uyahudi wote, Samaria na mwisho wa nchi. Huo ndio mstari wa ufunguo wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Mwandishi wake ni Luka. Tunamfahamu wote kwamba hakuwa miongoni mwa wale wanafunzi 12. Yeye anaaminika alikuwa ni tabibu au daktari aliyekuwa anamtibu mtukufu mmoja anaitwa Theofilo, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Kirumi. Kwa hiyo alikuwa amekaa naye inavyoonekana, kwa sababu kitabu chake cha Luka Injili kamwandikia yeye na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume kamwandikia yeye, inaonekana kwamba alitaka kumuonyesha Theofilo, kuonyesha yale ambayo yalifanyika kuanzia Yesu alipokuwa Anazaliwa mpaka hapo kanisa linapozaliwa na linapoishia. Kwa hiyo akawa na interest ya kutoa taarifa. Lakini kuna makundi makuu mawili ya kithiolojia yanayosema kitabu cha Matendo ya Mitume hakiwezi kuwa kitabu cha historia ikaishia hapo, kwa sababu inaonekana mwandishi alichagua jambo. Unajua historia huwezi kuchagua jambo. Historia unaeleza kwamba tukaona mchicha, tukala ugali wa mchicha, ukaishi. Tukaenda pale tukajikuta tukaingia mahali fulani tukala nyama ya kuchoma. Tukapata nyama ya kuchoma, tuliporudi pale tukaendelea hapo tukajikuta tumenawa miguu au tukaoga. Hayo kula mchicha na kuoga ina ukoo gani? Ni matukio yaliyotokea. Lakini kwa Luka no. Luka yeye anaanza nitapokea nguvu. Na sura 24 kitabu cha Luka anamalizia kwa ahadi ile ya kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ina maana anataka kuonyesha matendo ya Roho Mtakatifu akiwatumia watu wawili. Kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 12 anamuelezea karakta kubwa ni Petro. Amemchagua Petro na mnafahamu Petro alikuwa ni kiongozi wa kanisa mpaka sura ya 12 hiyo. Maana yeye ndiye aliongoza sura ya kwanza, aliongoza watu kufikiri juu ya kuchagua mtu atakayechukua nafasi ile Yuda aliyeacha. Hatujui nani alimwambia, lakini kwa kuwa waliomba na walisoma maandiko, tuna imani atakuwa ameongozwa na Mungu. Wengine wanasema hamna, amekurupuka zake, kwa sababu Matia aliyechaguliwa hatumsomi tena habari zake. Lakini hao tunawajibu pia kwamba kama hamumsomi habari ya Matia baada ya uchaguzi wake, kwani ni yeye peke yake tu? Mbona kuna wengine waliochaguliwa na Yesu hatusomi habari zao kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume? Kwa hiyo wao watu wengi wanasema tukienda mbinguni kile kiti cha 12 hakai Matia, atakuwa anakaa Paulo, kwa sababu Paulo alikuja kuchaguliwa na Mungu mwenyewe baadaye. Tunasoma habari zake kwamba alichaguliwa kwa ajili ya mataifa. Sasa hiyo kitendawili tega, hatuna msingi wa kibiblia. Tuna imani tu Petro aliongoza kikosi cha maombi, sura ile ya kwanza watu wakaomba, wakamchagua Matia, Matia akawa achukua nafasi ile ya Yuda. Lakini iliendelea sasa. Sura ya pili hakuna mtu aliyemwambia ahubiri. Yeye mwenyewe ndio akasimama akahubiri baada ya watu kuitwa wamelewa. Kapiga injili yake na akawaongoza watu sala ya toba 3,000. Sura ya 4 wanakamatwa, na sura ya 5 ile tunamuona anasimamia kanisa kama kiongozi mkuu ambaye aliruhusiwa kuweka adhabu iliyotokea pale sura ya 5. Sura ya 6 tunaona anaongoza tena kundi la kuchagua organization ya kanisa, yani uongozi wa kanisa, utawala, alipoona mambo hayaendi vizuri. Huyo huyo Petro. Sura ya 12 ukiendelea kusoma hapo sura ile ya 7 na 8 na 9 ni kama kidogo amemtoa akaweka karakta ya Stefano, lakini sura ya 8 akaweka karakta ya Filipo, alafu sura ya 9 akaweka karakta ya nani? Ya Sauli. Lakini hapo yote kuna kitu anataka kuunganisha hapo, kwa sababu wakati Stefano anakufa anaandika eti Sauli alikuwa analinda nguo za Stefano akiwa kijana. Kwa nini aweke hicho kipengele alafu baadaye tena aje atuonyeshe matendo makubwa ambayo Mungu anafanya kupitia Sauli ambayo ni Paulo? Ni kwa kuwa alikuwa na connection, anataka kuonyesha jinsi injili ilivyoanza. Sio historia. Historia unaeleza vitu mbalimbali, lakini hapo kuna historia, lakini kuna kusudio la Luka kuonyesha matendo ya Roho Mtakatifu kupitia wahubiri hawa Yesu anaowaacha, na jinsi kanisa litakapopita kwenye vipindi vigumu, lakini bado kanisa likawa limeshinda. Na hiyo ndio kazi kubwa tulionayo. Sura ya 13, 11 akamwelezea Petro kidogo alivyopambana na Wayahudi wenzake. Ukirudi nyuma sura ya 10 anamuonyesha akihubiri kwa Kornelio, jinsi alivyopiga injili pale Petro na matendo makubwa yaliyotendeka pale. Ukirudi sura ya 9 Petro pia yupo, kwa sababu alipoenda Jopa wanaita, alikuta yule Dorcas na akamfufua na akaonyesha matendo makubwa ya kimungu yaliyotendeka pale juu ya nani? Juu ya ufufuo wa Dorcas. Ni huyu Petro. Lakini kuanzia 12 anamwacha Petro. Petro tunakuja kumkuta baadaye kidogo kwenye sura ya 15 kwenye ile baraza. Lile baraza wakati wanapofanya maamuzi.
Petro tunasoma akitoa maoni, lakini mwenyekiti wa hilo baraza ukisoma vizuri alikuwa ni Yakobo. Sura ya sasa hapo ni Paulo mpaka mwisho. Paulo anaanza safari yake ya kwanza alipotoka tu Antiokia, ambapo ndio mji wake ambao walikuwa na headquarter yao ya kazi. Akaingia Derbe, akaingia Galatia, akavuruga injili safari yake ya kwanza, na akaanzisha yale makanisa yote ya Galatia. Jamani, natoa story lakini nataka nikupeleke mahali. Amina. Ni vizuri pia na wewe usome Biblia uelewe. Baada ya hapo anaenda safari yake ya pili. Kutoka Antiokia akaenda mpaka Makedonia. Alipofika Makedonia akasema vuka huko ng'ambo tusaidie, na ndio kweli alipofika sura ya 16 akamkuta yule mama tajiri sana mwenye kuvaa nguo za zambarao. Zambarao ilikuwa ni utajiri, na wakaokoka watu pale, akaanzisha kanisa pale la Filipi, akafungwa, miujiza ikatendeka, kaenda mpaka Thessalonike, akarudi mpaka Korinto, akafanya kazi kubwa pale miaka moja na nusu akishona nguo pamoja na mama mmoja na baba mmoja anaitwa Priscilla na Akila na mtu na mke wake. Baadaye akaenda Efeso, kutoka Efeso akaja Yerusalemu. Safari ya tatu ya naye akarudi hivyo hivyo, na mwisho akaenda safari ya mwisho ambayo ndio wameenda mpaka Rumi. Siku moja tutapitia kitabu cha Matendo Mitume tusome moja baada ya nyingine. Lakini kwa leo nilikuwa nataka nikuonyeshe tu kwamba Luka ana agenda kwa kanisa kwamba ile ya kuwa mashahidi uunganishe na agizo la Yesu kwamba mpeleke Injili, yani mkawafanye mataifa kwa wanafunzi wangu. Inatoa wajibu mzima kwa kanisa hilo la kwanza, ambayo ni prototype, ni mfano wa sisi leo. Yale yaliyofanyika kwa Matendo ya Mitume inabidi sisi na sisi tufanye. Ndio maana tunatengeneza mitaa fellowships, sababu maandiko yanasema wakawa wanadumu katika kumega mkate nyumba kwa nyumba. Ndio maana fellowship zipo. Kwa hiyo usipoenda fellowship unaharibu Agano Jipya, unaharibu kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndio maana tunao mashemasi, sura ya 6 mashemasi wapo na viongozi wa kanisa. Na ukiendelea kusoma zaidi utakuta swala Injili ni kwa kila mmoja, lakini kila mmoja ana nafasi yake. Basi naomba tupitie haraka haraka kwa muda mfupi kuona wajibu wangu sasa kwa Injili, hasa mkutano huu ambao tumeuandaa Jumatano. Jambo la kwanza ni kuonyesha Injili kwa matendo na si kwa maneno. Yaani kazi yetu sisi wote tuliookoka, ili Injili iwe safi, jambo la kwanza ni kuishi Injili, ni kuishi kwa kuonyesha matendo Injili. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 nitasoma mstari ule wa 18. Biblia inasema ya kwamba na wengi wa wale walioamini, tuseme wote, na wengi wa wale walioamini, semeni, wakaja wakaungama, wakadhihirisha matendo yao. Neno kudhihirisha ni kuonyesha. Na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyozidi na kushinda kwa nguvu. Hii hela inasemekana yapata shilingi 34,000. Hii ambayo anasema ya kwamba fedha 50,000 manake ni 34,000. Anyway, tukiacha hicho kipengele, ninachokuonyesha tu kwamba walidhihirisha matendo ya Injili nje. Walionyesha mambo ya kweli yaliyoleta badiliko. Watu wa Mungu, kazi ya kwanza ni kuhubiri Injili, ni swala la mabadiliko ya kila mshirika, ili tunapotangaza Yesu anaokoa, maneno yetu ndio yazungumze zaidi kuliko maneno yetu. Tukipata watu wa jinsi hiyo, Injili inakuwa rahisi. Lakini kama ukipata watu ambao ni wapiga domo lakini maisha yao yanaenda kinyume, hiyo ni hatari sana.
Mimi nakumbuka kwamba ukisoma kitabu chile cha Petro sura ya 3, Biblia inasema kwamba wale wanawake waliambiwa wajipambe kwa matendo, sio kwa mavazi, ili wale wasioamini waweze kuamini pasipo lile neno. Yaani pasipo neno wanaume wanaokoka kwa sababu ya matendo mazuri ya wanawake. Haleluya. Hamtaki, lakini huo ndio ukweli na mpaka kesho kutwa ni ukweli. Injili ambayo watu hawabadiliki tukihubiri haitaleta matokeo. Hapa tunaona neno la Mungu likazidi na kushinda kwa sababu watu wamedhihirisha matendo. Mwambie mwenzako, dhihirisha matendo, dhihirisha matendo. Mwambie kabisa. Alafu mwangalie usoni. Hii mambo ya kuwa na uongo uongo, mnakuwa na maisha ambayo hayapendezi wakati tuko kwenye kanisa la walokole. Tu sasa hivi tumechoka. Kuna watu wamejiingiza kwa siri wanatuharibia injili. Naomba injili ibaki kuwa ni injili ya kuleta mabadiliko ya moyoni, na inatokana na watu waliokubali kubadilika, na watu wanabadilishwa na matendo. Ni wangapi wako hapa ambao wameokoka kwa sababu wameona watu wanavyotenda na wao wakaamua kuokoka? Wapo. Wapo watu ambao sio injili tu ya kutangaziwa, ni matendo yaliyotokea ndio wameyaona ndio ikaleta mabadiliko. Mimi ninayo moja. Mimi nimeokoka nikiwa kijana, kwa nilikuwa kwenye miaka 18 naelekea 19. Nikampenda Yesu, ile wokovu original, naita wokovu original, sio kama kuna original na fake, mtaelewa wenyewe. Lakini yani tunaokoka sio kwa sababu tunaumwa, hakuna popote panaumwa, tunataka tu Yesu. Alafu wala wakati ule wanatuimbia tu tunaenda mbinguni. Hii mambo ya baraka na kujenga imekuja kutokea baadaye. Yaani uko naokoka, uchanga ule ulikuwa mtamu sana. Yaani maisha hapa kweli tulikuwa tunasoma, unakazana kufanya shughuli na nini. Nilikuwa nafanya shughuli ndogo ndogo, ni mkulima, kwa mkulima maarufu sana wa cabbage. Miaka hiyo niko kijijini kwetu. Na ndio tuko kwenye mazingira kumaliza maliza shule. Nikaokoka bana, nikampenda Yesu. Shemeji yangu mmoja ambaye ameenda vitani wakati ule Uganda. Unajua aliporudi, wale waliorudi serikali iliwapa favor. Hata wale ambao hawajasoma sana wakati huo walipewa kazi kwenye makampuni na nini kama asante kwa kupigania taifa. Basi na mimi shemeji yangu akapewa kazi na halmashauri, na alikuwa kiongozi mlinzi mkuu katika soko kuu la jiji la Arusha wakati ulikuwa ni mji. Ni jiji. Wakati ule napigwa vita nyumbani kwa sababu nimeokoka. Siku moja tulikuwa kwenye mkutano huko mjini. Kwetu ni mbali kidogo na magari kipindi hicho ninaishia saa 12. Saa 1. Mkutano kaendelea mpaka saa 1. Akili ikanijia, shemeji yangu analinda soko kuu. Kwa nini siende pale alafu nimuombe nilale kwenye magari yale anayolinda au popote atakaponiweka, ile asubuhi kukicha niende nyumbani. Nikaenda bwana, ya wakati hawajaokoka. Nimefika pale, la, hey. Akaniambia karibu shemeji, karibu shemeji kwa kinyumbani. Nikako karibu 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 karibu. Nikafurahi kwamba nimepokelewa. Alipoenda akarudi baraka, shemeji bwana, ili soko lote hapo, kipita popote tu. Kipita tu popote, kiona chochote kinachokufaa chukua kidogo, shusha. Kumbuka ni miaka 18 na vijana wa miaka 18 ni wakataunga, ni walaji kweli. Pita hapo kuta, mnafahamu sokoni kuna kila kitu, karanga, swaga, sijui nini kula. Kuna vitu vya huwezi kufa njaa ukiwa sokoni. Sasa wokovu wangu mimi nikafikiri huyu ameambiwa alinde, ananiruhusuje mimi nile? Nikamwambia shemeji, pamoja na kwamba wewe ni umeambiwa ulinde, nikichukua hata karanga moja nitumbukize mdomoni, hiyo ni dhambi. Ni mwizi kama aliyeiba milioni. Kwa kizazi cha sasa hivi ukisema hivyo hamtaelewana. Yaani uchukue karanga moja ya watu ule na mtu aliyeiba milioni, mwizi ni upi? Ah, wewe ni zamani hizo. Baada hapo mimi nikaenda kalala kwenye gari.
Na kweli akanizunguka kunilinda, sijatoka mpaka asubuhi, akanifungulia, nikanawa, nikaondoka. Hilo jambo likamuuma. Alikuja kunieleza baadaye, mimi sikujua. Lilimuuma. Wakati mtoto wake mmoja yuko hapa, hebu simama. Simama mjomba wangu. Mtoto wake mmoja huyo alikuwa hajazaliwa wakati huo, wala hata hajazaliwa huyo hapo. Wakati huo yeye sasa ikamuuma, inakuwaje mtu asile? Yaani yeye matendo, hilo swala la matendo hapa, mpaka mtu ni nini kinacho alicholishwa huyu kijana mpaka alale, na wakati najua kabisa ilikuwa ni fursa ya mtu kujipongeza. Kwa kweli hata wewe ukifikiri sokoni pale nikichota hapa kidogo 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 hapo, si mara tatu hapo nazunguka nimekwisha. Sokoni wanafungaga, hawafungi sana. Ile soko lina mlango mkubwa, kwa mimi niingia ndani. Ile baba akaamua, wakati hata hawakuwa na dini, walikuwa na dini, mwanadini tu, akaamua akasema nampa Yesu maisha kwa ajili ya haya matendo. Haya ni matendo, haya ni matendo sio ya kawaida. Hili tendo sio la kawaida. Alikuja kunipa story baadaye. Na siku zote akinipigia simu ananiita baba yangu wa kiroho, eti kwa sababu nimemuongoza tu kwamba nimeacha kula karanga za watu. Na leo ni mzee wa kanisa. Yaani ni kidogo tu awe pastor. Si kweli ninapomzungumzia baba? Si linaongoza lile kanisa, si ndio kiongozi wa kanisa? Na wametoa uwanja wa kujengea kanisa la Pentecost pale nyumbani kwao. Saa hizi ukikuta, kuna siku moja tulikuwa na matatizo hapo nyumbani, alikuja alimenya sala, ile sala sijaisahau, aliomba. Yaani alishusha wakati mama bibi mgonjwa, yeye akaja akasema hapa hakuna hospitali hapa, huyu ni shetani. Na shetani hawekewi kikao. Nakumbuka ile neno. Hakuna kikao na shetani. Shetani aondoke. Alimwombea mama mkwe wake. Maombi aliyoshuka mpaka kesho yake mama mkwe wake naye akaamua kuokoka. Leo wote wanamtukuza Mungu kwa ajili ya hayo. Pia Yesu makofi hapo hapo. Nimepata point. Tuache bana maneno, tubadilike kweli. Tuache maovu, tutembee kama ilivyo nuru. Maandiko anasema tuonyeshe yale matendo yanayopasa Injili. Ile Injili ni kuishi. Ile Injili tuwe na vijana ambao kweli ni wameokoka. Ukiwaangalia hivi ni wokovu, ukiwanusa hivi wananuka wokovu, wakigeuka wokovu, wakitembea wokovu, wakikaa wokovu, wako wapi? Kwa hiyo tutakaposimama uwanjani hapa, wakija majirani zako ambao tutaenda kuwakaribisha, watasema tu, kweli naokoka kwa sababu huyu mtu kweli maisha yake yako hivi. Au wewe ndio mgomvi kila siku tunakupeleka kwa nani, kwa balozi. Mtu aliyeokoka, mimi mtu hawezi kunitania bwana. Mtu hawezi kunitania bwana. Kama ni mambo ya Yesu haya tutayaacha pembeni mpaka tukushughulikie. Hiyo sasa tunapeleka injili gani? Mimi nafikiri tukubali kuacha vyote ili kusudi tuhubiri injili kwa matendo. Na matendo yakishapiga kelele, tukipiga kelele uwanjani, watu wanasema hapa hapa ndio pa kwenda. Tupate wanawake na wazazi watakao tufukuzia vijana wao, peleke kwenye hiyo kanisa kaokoka. Kwa nini? Anaona vijana wanavyobarikiwa. Nina rafiki yangu mmoja yuko hapa. Juzi ninamshuhudia. Tangu nije hapa namfahamu, hajaokoka, ni mtoto wa, akawa ananiambia mimi nataka nijue hiyo kanisa. Mnafanyaje hao vijana? Kuna mambo mawili. Siwaoni wakiishi maisha yale ya vijana kama navyojua. Naona kama wanaongea wana wadada, wadada wako mbali mbali. Hawa alafu wanangojea harusi. Hizo harusi mnafunga hapo kila wakati. Mbona kwingine hatuzioni harusi nyingi, watu wanababaishana tu wanachukuana. Nyie mnafanyaje? Jamani, mtu huyo yuko hapa jirani. Mimi sikujua anakuja kutuchunguza. Yeye ni tena ana nani hapa? Ana hiyo hapa, lakini anachunguza. Nikamwambia sasa ndio nikapata nafasi ya kupiga injili. Mtu akikufungulia mlango huo, si unashusha tu kama iko nguvu ya Yesu. Injili ni uweza wa Bwana uletao wokovu kwa Myahudi na kwa Myunani pia. Yaani ukishampokea Yesu ile kichefuchefu na dhambi zinaondoka. Si ni vijana wa kawaida, lakini huko ndani pana nguvu ya Mungu ambayo hata wakiwaka tamaa, tamaa hizo zinashindiliwa chini kwa jina la Yesu, wanaendelea mbele. Maana iko nguvu isiyo kawaida inayobadilisha maisha. Si unaona ilivyo rahisi? Wewe rafiki yangu si karibu anaoa. Naomba mumuombee. Nataka nirudi kwake tena. Sasa wewe umeamua. Maana naye ameshaona injili watu wanaweza kuishi. Si wanasema huwezi kuishi duniani bila demu bwana, utaishije?
Na kwa anatuambia na sio utakaje na mwanamke mmoja wana. Yenyewe kina wazee mlioko mnaniangalia, mnakaa na mke mmoja nyinyi ni nani nyinyi? Mnakaa na mke mmoja nyinyi. Lakini ukweli ni kwamba watu wanakaa na mke mmoja, wao unaona alivyo starehe. Kuna mmoja amestarehe hapa, amesema mchungaji huyu hapa tena niko naye karibu kama bunduki. Amekaa hapo jirani, anasema ni huyu huyu mmoja. Na sio kwa sababu hatuwaoni wengine, anawaona, lakini iko nguvu ya injili ya kubadilisha ambayo ndio tunahitaji. Watu wakibadilishwa tayari nguvu hiyo inasababisha watu wengi waokoke. Kama tuna vichepu, tuna mambo ajabu ajabu hapa, midomo mdomo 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 na chuki chuki na chuki chuki, nataka niseme injili tutakapohubiri itakuwa ngumu. Kwa hiyo naomba leo kwa jina la Bwana, tunapoweka mkutano hapa, maisha yetu ya wake yawe nuru, yawe mwanga, watu waone mwanga na nuru na watu wapate kuokoka. Hiyo ndio njia ya kwanza. Mwambie mwenzako badilika. Kuna wengine ambao mmechoka na mtaendelea kuchoka, alafu baraka hamtazipata kama mnaishi huku kidogo kwa shetani, huku kwa Mungu. Badilika. Unaweza ukaacha uovu kwa jina la Bwana. Unaweza kabisa. Na kama una shida, kimbia msalabani uombewe upate nguvu ya kuacha mabaya. Na sisi tunahubiri injili ya mabadiliko. Tunahubiri. Leo tulikuwa tunatafakari na rafiki yangu mmoja hapa. Tumefanya mikutano kadhaa hapa na wahubiri nimewaleta kadhaa. Kuna wawili sitawataja. Hawa wawili kila wakija wanakaza kaza sana, vinyambwela vimbwanga viondoke, na mapepo leo tunayakanyaga yote chini. Na kwa kweli sijui haya mapepo yanatokaje. Wakaja mapepo wanakanyaga, kwa kweli tunakemea, tunakemea. Lakini tukishakemea wale watu hawakai kanisani. Ni wachache sana tunaweza kuwa. Yaani wanakuja pale mapepo yao na magonjwa yapone. Juzi alipokuja mhubiri mwingine tukampima, alipopiga injili ya uwezo wa Bwana kubadilisha maisha. Unajua ukishabadilishwa ndani huku nje ni rahisi tu, mgonjwa unaondoka, mapepo yanaondoka, maana huko ndani mwanaume amekaa. Na Yesu akishakaa, Biblia inasema hakuna maji matamu na machungu yakae pamoja kwenye moyo mmoja. Kwa ile ule mkazo wa injili kwamba watu wabadilike kutoka ndani kuja nje ndio mkubwa. Sasa watu wanaanza nje kwenda ndani, mtu tunahangaika naye nje, huko ndani hamna kitu. Anasema mniombee niendelee na sigara zangu, mniombee niendelee na pombe zangu hapa, nipone tu niweze kwenda kufanya kazi nipate hela niendelee. Na ndio tulivyofanya. Tumehesabu hesabu wale watu ambao tumewapigia, msisitizo mkubwa ni njooni mpone, njooni mapepo yatakimbia, mashetani. Hiyo injili tunaipenda na watu wanakimbia. Hiyo sio injili. Injili ni uwezo wa Mungu letao wokovu. Wokovu maana yake ni ndani pabadilike. Uko rohoni kwako roho ya zinaa iondoke. Uko rohoni kwako roho ya majivuno iondoke. Uko rohoni kwako nguvu ya Mungu ingie, ubadilike. Petro anaita ya kwamba tupate ile sifa ya kiungu ingie ndani mwetu, tujae huruma ya Mungu. Hiyo ndio itakayotusaidia tukahubiri injili ikawa rahisi. Naomba turahisishe injili jamani. Nyie mnayosema ukija kwa Yesu utapona sijui kisonono, kaswende, sijui ukimwi. Hiyo ni yani marupurupu. Mbona watu wengi tumewaombea huko wameokoka, leo watu nao wameshaenda mbinguni. Hiyo injili sasa singekuwa bomu. Ukija kwa Yesu mambo yote, hakufa tena sio kitu. Watu mtakufa, na naombea kama ni kufa mfe katika Bwana tuende mbinguni. Hiyo injili ya kwamba tutaishi hapa milele haipo. Injili ya kwamba tuko hapa tupate marupurupu, lakini injili ya kweli ni badiliko la rohoni, badiliko la ndani, badiliko la tabia, badiliko la njia zako zibadilike, wakadhihirisha matendo. Hiyo ndio injili. Na nashukuru kijana anayekuja, hiyo ndio injili yake. Na mimi siku hizi nawachuja. Wachuja kabisa. Kwa kuna wahubiri wengi ambao wakija kweli ni mbwembwe nzuri kweli, wanahubiri na ni watumishi wa Mungu, siwasemi, wanapiga injili kwa namna yao, lakini matokeo yake siyaoni. Ninaona watu utajaza watu leo watajaa, lakini hawana ule mzizi ya injili. Wanaendelea kutafuta sijui kwa Yesu kuna kitu. Sasa mimi akija jaribu lina, sasa mimi nimekuja kwa Yesu, badala ya kupendwa mimi mume wangu ananichukia. Kwa sababu nilimwambia kila kitu kwa safi, sasa mume anamchukia. Mimi siji tena, mume wangu ni mkosa. Endelee na Yesu wenu, mimi niendelee na mume wangu. Lakini ukipa injili sema mume niachie Yesu, chukua vyote niachie Yesu. Hiyo ndio nyimbo za zamani. Chukua vyote niachie Yesu. Chukua magari niachie Yesu. Chukua mapesa yako niachie. Chukua na kibarua chako hiki hapa. Kama kibarua kinanisababisha niache wokovu, pata habari nikakae huko niuze mkaa au nikae hapa nikalime vibarua kuliko kaa ofisini hapa afu Yesu wangu atukanwe. Sitakubali. Kwa hiyo kwa nini? Chukua vyote niachie Yesu leo. Nipe vyote Mchukue Yesu. Nipe magari, mchukue Yesu. Nipe na uponyaji, mchukue Yesu. Kwa Yesu anakuwa sio suluhisho. Lakini ninawaambia hakuna watu waliookoka kikweli kweli ambao hawabarikiwi. Hakuna watu ambao wameokoka kweli kweli ambao baraka za Mungu haziji, maana baraka zinakuwa marupurupu ya wao kubarikiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ninahisi kuna mtu ameshanielewa. Ninaishi WWK, mtanisaidia wakina mama. Kama kuna mwenye kasoro kasoro, tumpeni, tumuonye, muonyeni, tumweke sawa. Na akifanya uovu tunamweka kule chini. Kama Jumapili iliyopita tuna dada tulimweka kwenye benchi kule kwa sababu ameenda kinyume na maadili. Wote tulikuwepo. Hivyo ndio tunatangaza hii haikubaliki. Hata yeye mwenyewe tulipokuja ofisini alilia akasema kwa kweli hii haikubaliki katika jamii ya Mungu, nimekosea, nahitaji kurehemiwa. Na Mungu ni wa rehema, akikubali kutii. Na sasa namshukuru ametii, ametulia, na dada Lucy anamtia moyo, atarejea, atakuwa na minguvu mingi, lakini lazima uovu uwe uovu na ukweli uwe nini? Uwe ni ukweli. Hauwezi ukatembea na mtu anayeishi maisha ya ovyo ovyo huko alafu aendelee kuwa mshirika hapa kanisani. Itabidi tuchukue hatua kukuonya. Kama hutaki, barabara iko wazi pale, ondoka. Hapa ni kituo cha mabadiliko. Tunahitaji watu, tunahitaji sadaka, lakini hatujaja hapa kwa ajili ya sadaka. Tumekuja kwa ajili kutengeneza watu waingie mbinguni. Na namna ya kuingia mbinguni, kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Peupe tu. Ninafahamu kwamba kuna kuishi dhambini na kuafilika. Watu wa Mungu tunaafilika, lakini hatuishi dhambini. Ukiafilika kama Petro alivyoafilika, alikimbia kwa Mungu na Mungu akamrehemu, akaambiwa tumekuombea imani yako isitindike. Na ndivyo ilivyo. Lakini kuna mtu anaishi ndio maisha yake. Tena wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni wazee wa kanisa, wengine ni wa viongozi, haikubaliwi. Hapa ni mahali injili inahubiriwa ili matendo yetu yatusaidie kuhubiri injili. Injili kama ilikuwa ni makofi. Tena nawashukuru nyie wachache mnaonipigia. Asanteni. Nikigeuza tu hapo sasa hivi nianze kuachia. Inua mikono juu, daka noti ya 10 10 inashuka katika ulimwengu wa roho. Naziona nyekundu, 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 nyekundu inashuka. Inua mikono juu. Inua mikono juu upokee. Watu watasimama hapo. Na nikiita huko mbele mtaumana hapa na kugongana, kwa sababu watu wana imani ya kidunia dunia. Watu wanaotaka mbingu hawajali pesa, hawajali mapendekezo, hawajali sifa, hawajali hiki ni kipi. Wanachojali ni maisha ya rohoni ili tuingie kwenye ufalme wa Mungu. Na Biblia inaeleza kwamba hakuna kitu chenye mawaa kitakapoingia katika mji ule. Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo lazima tumsisitize ili tuhubiri injili kwa matendo yetu. Najisikia raha nikiwa na kanisa la watu kama mzee. Hebu simama mzee wangu, nimekupenda bwana. Simama mzee Chaula. Chaula, unajua umenibariki sana. Angalia wananchi hawa. Angalia wanavyokupigia makofi. Mzee Chaula. Mzee Chaula. Chaula sio mchezo, sasa karibu sana. Sio yeye peke yake tu na wazee wengine, lakini yeye nimemchagua tu kwa siku ya leo kama mfano. Yaani ameamua kunyoka. Ni wale wazee ambao wangekuwa na longolongo hivi, lakini wamenyoka. Nina madada wengine hapa ambao wamesimama. Yaani wako wamesema mchumba nini? Mchumba wangu ni Yesu. Mchunga wangu ni mimi nina mchumba. Una mchumba? Nina mchumba. Mchumba wangu ni Yesu. Yaani anatembea nina mchumba Yesu. Aje asije, maana niko na Yesu. Niko rahani. Raha nzuri kwamba tukifika mbinguni hakuna atakayetamba kwamba wewe ni mume wangu, ni mke wangu. Wote tunakuwa kitu kimoja. Kwa hiyo ufalme ule ni wa muhimu kufikiri kuliko maisha ya hapa. Hapo haya yanapita. Jambo la pili ni swala la kuombea injili. Hii bana inatuhusu wote. Kweli neno la Mungu linatuomba tuombee Mungu apeleke watendakazi kwenye mavuno yake. Mtu kuokoka bila sema mpaka Baba atakapomvuta. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume bwana imekaa vizuri. Hawa watu ndio waombaji. Hawa ndio wenzetu hawa. Mimi napenda. Nilipotoka kwenye dini nilijifananisha dini yangu na Matendo ya Mitume. Nikakuta dini yangu haina Matendo ya Mitume, nikaikimbia. Kwa sababu walikuwa wanatuombea wao. Tena jamaa linasoma kabisa maombi kwenye kipengele. Nikaona haifai. Lakini wenzetu walipokuwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume waliomba kwa nguvu na kumpazia Mungu sauti.
Kwa hiyo nikanipelekea kuamini kwamba Injili hii ya Matendo ya Mitume, kanisa letu ni mojawapo ambalo tunafuata kitabu cha Matendo ya Mitume. Naomba hiyo ni kazi yetu kwa kifupi juu ya kuombea Injili hasa juma hili. Kuombea Injili katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, tunaanza kuwaona tu wakiomba wao wenyewe. Biblia inaeleza hivi, hao wote, mstari wa 14, hao wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake. Nashukuru wanawake wametajwa hapa. Na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Kwa nini Luka amtaji na Mariamu mama yake? Kwa nini yeye sio mwanamke? Kwa nini nao wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake? Nafikiri kuna kipengele cha mkazo hapa kwamba hao wanawake wote walikuwepo, lakini mama yake pia alikuwepo kwa sababu naye anahitaji msaada wa Bwana wake Yesu ambaye kwake alikuwa ni mtoto. Lakini mkumbuke malaika alimwambia kinachozaliwa sio cha kawaida. Kwa hiyo anafahamu Yesu sio mtoto wa kawaida, ndio maana anahitaji maombi. Kwa hiyo wakaomba. Sura ya pili ni kwamba walikuwa mahali pamoja wakaomba. Na ukisoma sura ya 4, mstari wa 4 utaona sasa watu wanaongezeka. Sura ya 3 unaona watu wanaongezeka kwa sababu kuna maombi yaliyofanyika. Biblia inaeleza ya kwamba wakaongezeka watu 3,000 ambao waliongezeka siku hiyo baada ya yale maombi ambayo watu hao waliomba katika Roho Mtakatifu. Lakini tu haitoshi, kwa sababu ukiendelea kusoma sura ile ya 4, sura ile ya 4 mstari wa 24, Biblia inatuonyesha kwamba wakawa pia kwenye kuomba. Baba, maombi haya na mimi tuombe pamoja. Uone jinsi yanavyokaa kipentekoste na kiroho sana. Mstari wa 20 anasema, nao waliposikia wakampazia Mungu sauti. Nasoma sura ya 4 mstari wa 24. Wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Naipenda sana hii. Wakampazia Mungu sauti. Ni kelele hizo. Kwa mtu akitukuta tunapiga kelele, wanyamaze kimya, sisi ni watu wa Matendo ya Mitume. Wakampazia Mungu sauti, sisi ni watu wa Matendo ya Mitume. Wakisema, Mola, yani Mungu, wewe ndiye Mungu mkuu. Wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Na ulinena kwa Roho Mtakatifu. Mstari wa 27, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, maombi sio maombi haya. Sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumishi wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Haleluya. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Maombi, maombi, maombi. Kwa hiyo baada ya hapo ukisoma sura ya 4 mstari wa 4, lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 3,000. Kwa hiyo mnataka watu waongezeke, maombi. Kuna watu ambao wanamtegemea mhubiri ndiye aje afanye maajabu. Mhubiri ana maajabu, Yesu ndio mwenye maajabu. Na kama Yesu ana maajabu, tumuombe Yesu kwa ajili ya kuongeza watu. Hapa ili kanisa hatujengi kwa ajili ya kujaza sijui nini. Hapa tunajaza watu. Hapa sio mahali pa kuweka sijui nini. Hapa ni mahali pa kujaza watu. Na watu hao lazima waokoke. Lazima hao watoke kifungoni, wafunguliwe. Wenye magonjwa watafunguliwa, nashukuru, kama njia ya kuwafanya waokoke. Na kama mtu anaokoka anaponywa ili arudi kwenye pombe, naomba asiponywe, kwa sababu huyo uponyaji hauna maana. Uponyaji mzuri ni ule ambao mtu akipona anaendelea na wokovu. Na nipate amina kama mnaniunga mkono hilo. Ni kweli kabisa. Petro na Yohana na sura ya 3 walikuwa wanaenda kufanyaje? Wanaenda hekaluni kuomba, kusali saa 9. Na muujiza ukatokea wa yule kiwete. Yule kiwete alisababisha watu wengi waokoke, lakini na yeye alisikika akimsifu Mungu kwa sababu alikutana na nguvu ya pekee ya Injili. Maombi ndio yanayofungua watu waokoke. Naomba tuombe katika jina la Bwana juu ya mkutano huu.
Ukiwa nyumbani asubuhi, wapendwa, na ngapi wataniahidi watajitahidi kuomba kwa ajili ya mkutano huu? Sema amina. Mchana ukitembea kwenye daladala, ombeni, ombeni, unaomba tu Bwana, Bwana. Na usitafute maombi yale ya kujisikia. Hayo maombi ya kulia ni hapa kanisani, lakini mengine haya ni ya kuomba kwa kichwa kabisa. Paulo anasema nitaomba kwa akili na nitaomba kwa katika roho. Kwa tunaombea mkutano. Yohana na mwenzake Petro wakaingia wakaomba, na tunasoma kwamba watu wengi waliokoka na wakabadilika kwa sababu ya mambo ya kuombea mkutano. Naomba tuombee mkutano, watu waokoke kwa jina la Yesu. Inamisha kichwa chako tuombe sasa hivi kwa dakika hii kwa ajili ya mkutano huu. Baba, tunaleta mkutano wetu mbele zako katika jina la Yesu. Tunajua kabisa wanawake wanaweza wakaomboleza kwa ajili ya uovu ulioko Mburahati na Dar es Salaam. Kuna watu waliofungwa na vifungo vya ulevi, vifungo vya uchawi, vifungo vya dhambi, mioyo yao imekamatwa. Tutakaposema kweli yako, ulisema kweli yako itawaweka watu huru. Ni juma la kuwaweka watu huru, nami nakuamini kwamba kupitia maombi ya wapendwa hawa tutakaoomba kwa nguvu, tayari unaachia watu wafunguke, waokoke kama wenzetu walivyookoka 3,000, 5,000, wengi wakaokoka kwa sababu Mungu nasikia maombi. Asante kwa sababu wengi watakupokea Yesu na wengi wataponywa mioyo yao, na baadaye wanaponywa na miili yao, na utukufu na kurudia wewe katika jina la Yesu. Amen. Amen, amen, amen. Kwa hiyo namalizia kwa kusema ni kuombea, na naamini tutafanya hivyo. La tatu ni kushiriki kamilifu katika zoezi la Injili. Tunatazamia wote tuhudhurie na tukaribishe watu. Na hii ni rahisi kwa sababu sisi tunaishi na watu. Nipate tena amina kama mtatekeleza hili. Kushiriki na kukamilisha na kukaribisha watu. Jambo la nne ambalo litakuwa la mwisho ni kwamba kunahitajika fedha pia kwa sababu ya shughuli hii. Tayari wengi wameshatoa wengine, lakini kuna wengine ambao bado. Naomba tunapomaliza ibada hii, hela ambazo Mungu anazihitaji kwa ajili ya Injili ni muhimu sana, kwa sababu inaenda moja kwa moja kwenye kuhusika na roho. Na niwaambie kuna furaha mwenye dhambi moja akitubu. Mbingu nzima inanyamaza kimya na malaika. Na mimi nakushangaa kama mbingu imenyamaza, imefurahi, wewe huku duniani uliyefanya kazi, si lazima na wewe atarusha rasharasha za baraka zile za furaha juu, na wewe uzipokee, uzibariki na ubarikiwe, kwa sababu umefanya roho ya mtu imjue Yesu. Kwa njia ya sadaka, kwa njia ya michango, basi unapangilia kutoa kwa ajili ya kupeleka Injili, kwa sababu tutahitaji vyombo ambavyo tutavikodi hivi vya kwetu tutaweza kutumia hapo nje. Tutahitaji pia watu wale ambao wanatoka mbali, kama mhubiri atatafikiwa safiri. Vyote hivi vinahitaji pesa. Tutahitaji makabrasha machache ya kutangaza, ni pesa. Na timu yangu ya uinjilisti wako hapo tayari kwa kazi hii, nami nawapongeza kwa hatua tuliofikia, na mkutano lazima utafanikiwa, lakini sio wainjilisti peke yao, huu ni mkutano wetu wote. Nimebarikiwa niliposikia praise team wakijipanga jinsi watakavyoboresha mkutano. Naomba kwaya zote, kiwepo zile za mitaa, kiwepo zile za kanisa lote kwa jumla, Jumatano mpaka Jumapili ni uwanjani. Shughuli zote zinasimama. Kama utaendelea kwenye shughuli wakati mkutano unaendelea, ole wako. Nakupa ole. Itokee kwamba ni lazima, basi ongea na Yesu. Alafu Yesu akupe kama wanaofanya maigizo hapo, halo mbinguni, halo mbinguni, na wewe pia halo mbinguni. Siwezi kuwa kwenye mkutano. Kama wakikwambia endelea, basi endelea. Nashukuru wao kwangu wameokoka, kina Dani wako vizuri. Wewe imba imbi halo mbinguni tupe amani. Wanasema halo mbinguni, nataka gari, nataka gari. Nataka, wakati wamesikia nataka gari, nataka nyumba, nataka nyumba. Hawa jamaa wakawa janja madhabahu, wakasema tuseme nataka amani, nataka amani. Lakini wenzako waliimba nataka gari, nataka mume, nataka mume, nataka nini? Nataka neno kwanza, nataka ni nzuri, lakini ni vizuri tujue kwamba kuna vitu Mungu anatupa hata kama hatujasema nataka. Niishie kwa kusema jamani, mkutano huu ni wetu. Sema amen. Mwambie mwenzako mkutano ni wetu. Unakuhusu wewe na nihusu na mimi. Tujitoe, tutumike katika hayo. Kwa kusema hayo naishia hapa, muda umeenda, lakini naamini wote tumeelewana. Nitaomba sasa kwa sababu ya kutoa sadaka maalum kwa ajili ya mkutano tulifanya kwenye ibada ya kwanza. Najua hela sio nyingi tunazo, lakini tunazo kutosha. Mimi naziona ziko mfukoni, sio nyingi sana, mama nani unayo, lakini kwa ajili ya Bwana Zingine unafumua fumua na watu leo wale matembele leo. Hakuna leo kula samaki, tupeleke injili. Mbona msemi amen? Leo sinunui nyama leo. Nyama ina na nyama ni 4,000 ujue kilo size nusu. Na familia yako ni nusu. Na watu kuachana hii hela hii naenda kupeleka kwenye injili. Inatokea kwa sababu Bwana anaitaka. Mko tayari kufanya kitu kwa ajili ya Bwana? Ehe, wengine wamechoka. Haikuhusu kama hauna. Halo mbinguni, sina. Halo mbinguni, sina. Hapo wakikwambia tunaziona hizo zimejaa kwenye pochi wewe. Mbinguni sio mahali pa kupigia simu ya ovyo ovyo, kwa sababu mitambo yake inajua kila kitu. Kwa hiyo usipige simu wala usiandike message. Some excuse me God because of unavoidable circumstances siwezi kufanya kwa sababu ya kile kisichozuilika inazuilika. Fanya kile unachoweza, alafu Mungu atakubariki. Alafu uzuri moja, hakuna mtu anayehesabu, ni malaika mkuu walioko hapa tu wanahesabu kama fulani ametoa, inapeleka injili na utaona baraka za injili. Mungu wa mbinguni atubariki. Asante sana Julius, njoo mshukuru Mungu na kuombea watu hawa ili tunapotoa sadaka hii alafu tuweze tukabarikiwa. Na nafikiri Matonya atakuwa ametoka. Bila shaka ni hao ndio watu ambao wanashughulika na shughuli na wako kwenye mihangaiko. Na watu wa injilisti wengine mliobaki? Wako wapi? Mko wachache mliobaki, na bahasha zile zimeshagawanywa. Kama hujapata bahasha, tafadhali usitoe bahasha leo. Bahasha ni ya Jumapili. Sasa tunatoa tu sadaka ya kuongezea ile budget yetu ya milioni 1 laki kadhaa, ili kusudi tufanye mkutano siku ya Jumatano mpaka Jumapili. Na kuanzia wiki ijayo hiyo kesho tutakuwa uwanjani, hatutakuwa ndani. Na kwaya zote naomba muandae nyimbo zenu, kwa sababu mtaimba na naamini mtaziratibu vizuri na tutafanikisha kwa utukufu wa Mungu. Na sijaona viongozi wa kwaya tena. Wewe ni kiongozi wa kwaya wa uinjilisti? Hapana. Nani kiongozi ambaye yupo? Ni wewe? Basi naomba mumuone huyu wanakwaya, mratibu tarehe zenu za kuimba. Nataka kwaya kama mbili watakaoimba kila siku. Na ziko kwaya nyingi. Na kila mtaa utaimba. Paka WWK wao na karibu ni kila